Hii ni Habari Kwanza.
Ya elimu updates Habari Kwanza, ambapo huwa tunakuletea habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa na habari nyingi zinazoendelea duniani kote. Leo hii tunakuletea habari ya kimataifa kuelekea kombe la shirikisho, ambapo shirikisho hilo limetoa orodha ya magoli ambayo yamefanya vyema kwenye hatua ya makundi. Kuelekea kwenye kombe hilo la shirikisho, goli la Mudathir Yahya Abbas kutokea Young Africans, midfielder huyu ambaye alifunga goli dhidi ya TP Mazembe Englebert kwenye uwanja wa Mkapa Stadium, mchezo ambao uliokutanisha Young Africans dhidi ya TP Mazembe, ambapo Young Africans aliibuka na ushindi wa mabao 3-1, mchezo ambao Mudathir Yahya alifunga goli la pili, goli ambalo lilikuwa zuri kiasi cha kuwekwa nominees ya goli bora ambalo limewekwa kwenye orodha ya goli bora ya makundi, in case kwamba Young Africans wakipata hii tuzo basi itakuwa ni tuzo ya pili, ambapo unakumbuka goli pekee ambalo alilofunga Fiston Kalala Mayele dhidi ya US Monastir lilichukua goli bora la raundi ya 4. Je, Mudathir Yahya atachukua goli overall bora? Ni goli ambalo alifunga ni zuri, goli ambalo lilikuwa lina point nyingi kwa Young Africans, goli ambalo liliwapa Young Africans point 3. Mudathir Yahya amekuwa ni mchezaji ambaye ameliwasaidia sana Young Africans mpaka kufika kwenye robo finali licha ya kutokuwepo kwa Faisal Salum Toto, lakini still Mudathir Yahya alionyesha difference na kuisaidia Young Africans kwenye kufuzu hatua ya robo finali. Je, Young Africans na Mudathir Yahya watafanikiwa kuchukua tuzo hii ya kuwa na goli bora la makundi ya shirikisho barani Afrika? Tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Mudathir Yahya akichukua hii tuzo, basi itakuwa ni tuzo ya pili kwa Yanga baada ya Fiston Kalala Mayele, sasa ni Mudathir Yahya. Pia usisahau kusubscribe na kutano la alama notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.